Huyu ni mwizi wa muda mrefu sana. Sasa kumekuwepo na watu wa aina hii wengi ambao wanatuibia maji.
Sio kweli mzee.
Bwana, mmeanza kuiba haya maji tangu lini?
Ni mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja.
Mmoja.
Ni nani aliyowafanyia hiyo utaratibu wa kuingiza bomba ndani mkaa mnaiba maji?
Mimi sikuwepo, walikuwa nani watoto tu.
Yaani watoto ndio wameingiza maji ndani ya wizi.
Aya, tulikuwa nayo muda mrefu.
Kwa hiyo miongoni mwa wezi wakubwa wa maji leo tumewakamata. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wametuibia maji kwa muda mrefu. Amekuwa akituibia maji kwa kuchepusha laini ambayo huwezi kuiona. Alisitishiwa maji, ukiona hapo kwenye stand pipe yake kuna plagi ambayo inaonekana haijaguswa kabisa, kumbe amechepusha maji nyuma akayaingiza bila kuona laini yoyote, na maji yameingia kwenda kwenye nyumba yake, yako kwenye chumba kule ndani. Sio rahisi kuweza kujua kwamba huyu mtu anaiba maji, lakini kutokana na taarifa za raia wema ambao wameguswa na changamoto ya wizi wa maji Kigoma, tumepata taarifa na leo tumemfikia na kweli tumemkuta akiwa anaiba maji. Huyu ni mwizi wa muda mrefu sana. Sasa kumekuwepo na watu wa aina hii wengi ambao wanatuibia maji.
Sio kweli mzee.
Tunaendesha zoezi la kuwabaini watu wa aina yako ambao mmekuwa mkiiba maji, na niwahakikishie wananchi, watu wa aina hii adhabu yao ni kali, adhabu yao ni kali.